Shida uko bye ni wanaume na wanawake. Saa hii utaenda kulala peke yako kama swara. Saa hii unalala peke yako, unakuja mkojo mpaka asubuhi, unafikiria hivi kwa sababu ukiamka matiti ni baridi. Biblia inasema two are better than one. Kwani Mungu alikuwa mbingu akukosea mzee juu ya jana? Saa hii uko peke yako. Nani anataka kuokoka kuja hapa? Nataka kwenda kula. Vile nimehubiri na hakuna sadaka mumetoa. Eh? Leo ukipata pesa utoe 10% upatie pasta wako. Mimi tunamalizania na wewe hapo. Lakini ukipata pesa siku moja uninunulie gari. Kijana ndio anachukua gari zetu hapa. This young man namwachia funguo ndio hiyo. This young man mwachia gari yangu niangalilie. I say a very faithful boy. Na wewe be faithful kuanzia leo. Biblia inasema hivi, wakati ulikuwa hujui ulikuwa na kusamehe. Wakati ulikuwa hujui, mtoto mdogo anaambiwa na mama yake usikie kwa jirani, lakini ataitia kwa sababu hajui. Kesho utaenda ununue condom. Saa hii angalia Ibora, siku za mwisho ndio hiyo. Angalia gazeti ya jana, madaktari wamejifunga 15 minutes. This is my 61 years. 61 years duniani na sijawahi kutoka nje ya ndoa. Kwani mimi sina hii mkia? Watu wanakuwa na mkia peke yako. Kwani mimi sionagi wanawake? Wewe anapinduka kama bibi ya Lot. Saa hii mwanamke mzuri akipita hapa, haki ya Mungu, wale amebarikiwa na matako kubwa, mwende mtaangalia hiyo matako ya kelele baya ya wana niendaga na huyu mrembo. Mimi pesa tu wanaume wakiangalia hapa, ikiwa hauna pesa wachana na wanawake, ikiwa hauna dururu wachana na wanawake. Wanawake sio mbuzi wanakula majani, wale tiwe na kitu. Naona ile kijana vile ako hadi za mchukua mkono, wewe uko na bado. Naona vile ako hadi za saa hii hauna mke, haki ya Mungu wewe. Unaona raha peke yako kwa sababu pesa hauna. Hauna. Kusema kweli hauna. Pesa hakuna. Lakini kuanzia leo upate pesa, uangalie wazazi. Uangalie pasta kama mimi. Unipatie gari. Mimi nataka nifanye kazi. Lakini mkikuwa mmesorota hivyo, sasa tutafanya kazi namna gani ya Mungu? Ikiwa vile sasa angalia. Na ni mwisho wa mwezi. Kipatana na jamaa mwingine wale mlikuwa mnafanya kazi na yeye. Jenda, unajua mlikuwa mmeandikwa. Sasa mtu mmoja anaona, oh, ndio ule anainama. Ni jamaa tulikuwa tunafanya kazi na yeye, wacha niiname. Unapita. Niliona mwingine anajificha na magari kwa sababu ya shida, hataki shida. Na kuna wakati ulikuwa unahangiwa na wanawake, kuna wakati ulikuwa unawashika mikono. Saa hii unakalia nyasi. Mabibi wako saa hii wako na wanaume wengine wakikula nyama choma, na saa hii wamekudelete zamani. Hebu pigia msichana wako ule ulikuwa unanunulia lunch, saa hii ako na mwingine. Mwanamke ni pesa, pesa, money. Kama saa hii mimi wananiandama usiku na mchana, sababu mimi nilitajirika zamani. Watu wa Geta wako wapi na hizi pesa? Watu wa Geta, wanaume wale wanakula mali ya wenyewe, kujeni hapa. Hii pesa hii tupu. Naweza endesha heri bila pesa, eh? Kuna mwingine, wacha nitoe testimony. Niko na kaploti Githurai Kibo. Mtu mmoja wa kazi miezi 3 bila kulipa. Najua mimi sipeleki mtu pahali kwa sababu Biblia inasema kabla ya kuchukua sheria utembelee. Kaingia hapo. Ni Kikuyu. Mwizi namba moja. Mwizi.
Na siku anajua ni mwizi. Wakikuyu wamechukua namba moja ya waizi Kenya mzima na malaya sugu Wakikuyu wanafuatwa na Wakamba. Haleluya!
Hey.
Nikaambia mama, hii Njoroge amekataa kulipa nyumba yangu, mimi nikienda simpati, nikienda simpati, nikienda haya.